Tulifululiza hadi kaunti ya Kakamega kutatua kitendawili cha kijana aliyeanguka kutoka kwa ndege. Tukaipata familia iliyodaiwa kuwa ya Paul Manyasi. Kulingana naye mamake Paul, jina lake halisi ni Cedric Shiunja, lakini kilichotukanganya zaidi ni kutoweka kwa babake muda tu aliposikia waandishi wa habari wanamsaka. Isaac Manyasi alihojiwa na shirika la habari Sky News na kuhakiki kuwa mwanawe ndiye aliyefariki baada ya kuabiri ndege kisiri na kuanguka katika bustani jijini London.
Huyu mjukuu wangu hajawahi kufanya kwa ndege, hata mimi nakumbuka ya kwamba hajawahi kupanda ndege kwenda mahali popote.
La kushangaza zaidi, mamake Cedric Janet Manyasi alisema kwamba mwanawe Cedric ni mkaazi katika kitongoji duni cha Mukuru kwa Njenga jijini Nairobi. Hayupo huru. Alikamatwa na kuzuiliwa katika gereza la Industrial Area.
Mtoto wangu ako hai, ako industrial Nairobi.
Tulipodadisi zaidi taarifa ya mamake Cedric kwa njia ya simu, mkuu wa magereza alimkana Cedric na kuripoti hakuna mfungwa kwa jina hilo aliyezuiliwa katika rumande ya Industrial. Brian Betty ambaye ni nduguye Paul Manyasi alisema kuwa waliwasiliana na Paul miezi mitatu iliyopita mwezi wa Agosti kupitia mtandao wa Facebook, ambayo ni miezi miwili baada ya siku inayosemekana kuwa alifariki. Anadai wanahabari wa shirika la Sky News walichukua picha bila idhini yao walipowasili nyumbani mwao.
Na sasa mpaka saa hizi tunaambiwa kwamba amekufa. Hiyo ni uongo, tumekasirika sana. Na hata majina ya vitambulisho they are different. My brother is called Cedric Isaac Shivonje na ule mwingine anaitwa ati Paul Manyasi, that's a different. And also majina ya baba pia they are different, ya mama ni different.
Kupitia barua iliyopokelewa na K24, kampuni ya Cleaning Services ya Colnet imekana kuhusishwa na tukio hilo na kukana madai kuwa mwenda zake alikuwa mfanyikazi katika kampuni hiyo, kauli iliyoungwa mkono na mjombake Alphonse Muterwa aliyesema kuwa Cedric hakuwahi kufanya kazi katika uwanja wa ndege kama ilivyodaiwa.
Ikiwa ni mambo ya ujanja ambao walikuwa wanafanya, basi sisi tunaona ya kwamba labda walikuwa na mambo yao ambayo sisi hatujui.
Bila shaka nipe nikupe hii baina ya familia, usimamizi wa ndege wa Kenya Airways na kampuni ya kusafisha ya Colnet imeibua kitendawili kinachowacha maswali bila majibu halisi. Georgina Magondu, K24, saa 1.